Don't forget to subscribe our channel.
Kikao mnachokifanya leo ni kikao muhimu sana na ni kikao kizito. Yawezekana viongozi wengi wa kisiasa huwa hatuoni uzito wake, tunakipuuza. Yaani ukitishwa kwenye kikao kama hiki unaona lishe lishe sitaisha. Lakini kwa mtu ambaye kwenye familia yake ana tatizo hili la lishe, anajua msalaba alionao. Kuna hapa nyie ni wazazi, aidha watoto wako moja kwa moja au wa ndugu yako au wa mjomba au wa nani. Sitaki kuwapa lecture sana, lakini na uhakika kuna watoto nyumbani huwa mnawachapa na kuwachapa wasome, mnawafanyia tuition, mnafanya nini, lakini tatizo mlilibuild up mapema sana bila nyie kujua. Lack of supplement ya folic acid, lack of supplement ya iodine inaua ubongo wa mtoto. Kuisha habari yake. Kwa hiyo utakuja huku baadaye, simu tutatumia za Wachina, kila kitu kitakuwa kinatoka nje. Mtabaki kwenye mitandao kuwa mnaambizana Watanzania hamvumbi. Huwezi ukavumbua kama kichwa haina huo mtazamo. Kwa hiyo kwenye hizi bajeti mnazopanga, jaribuni kutengeneza kuwa innovative. Jipeni hata muda wa kupumzika, simama nje, nenda sehemu unapojua kuna watoto, waangalie behavior zao, afu jiuliza wana tatizo gani, and make innovation, mje na bajeti ambayo inaeleweka. Kama tunatengeneza bajeti za kusolve problem, kuna point itafika, kuna vitu tutaviondoa makusudi, kuna watu watalalamika for 1 or 2 years, lakini baadaye tutakuwa tumetatua hilo tatizo, tunasonga nini? Tunasonga mbele. Ndio maana serikali inapoleta innovation mpya, kelele zinakuwa nyingi. Kwa hiyo kwenye bajeti yetu na mpango kazi tuje na innovation ya kuhakikisha kwamba tuna promote use ya folic acid pamoja na matumizi ya iodine. Iodine kwa watu baadhi ambao labda hawafahamu, iodine inasaidia ukuaji wa memory cells kwenye brain. Kwa hiyo niwaambie kwamba mnachokifanya hiki kikao sio kidogo kama mlivyokani. You are doing a very big thing, knowingly or unknowingly. It's up to you now to decide that you know or you don't know. It's up to you. Lakini kitu mnachokifanya ni kikubwa, na crusade zianzie kwenye familia zetu. Na mwisho niwakumbushe tu, ubongo ulionao. Kila mtu ana ubongo kichwani, hakuna mwingine kacha wake nyumbani. Tumwambie ufate, tumsubiri. Kila mtu ana wa kwake. Ubongo ulionao, 95% ya ubongo wako na saizi yake, ukubwa ulivyo, texture nini, uliupata ukiwa na umri wa miaka 5.
Don't forget to subscribe our channel.